Napenda niseme, wanasema mtu msifie akiwa hai, sio amekufa ndo mnasema alikuwa mwema nini na nini. Tulikuwa tunampenda sana sijui, lakini Mungu kampenda zaidi. Huo ni unafiki. Nichukue fursa hii kumpongeza sana mbunge wenu, Mheshimiwa mbunge. Kwanza amejaliwa moyo wa unyenyekevu wa hali ya juu mno. Amejaliwa moyo wa upendo kupitiliza. Lakini anajituma kwenye kazi ambazo chama ilimtuma akafanye. Ubunge sio kazi yake binafsi, katumwa na chama. Akifanya vizuri chama kiko salama, akituharibia matusi ni kwetu chama. Sasa tunavyoona mkoa wetu uko vizuri na yeye anafanya vizuri, basi sisi chama kwa nini tusimpongeze? Mkilizia, hebu tumpigie makofi matatu ya nguvu. La kwanza, la pili, la tatu. Lakini mbunge huyu ili atimize majukumu yake anashirikiana vizuri na madiwani wake. Madiwani oye! Simameni madiwani. Madiwani wa kata wako wangapi? Wako madiwani wa kata wako 18. Kwenye tarafa hii wako 8, si ndivyo? Nawapongeza madiwani kwa sababu na nyinyi mnafanya kazi vizuri na mnatuwakilisha vizuri. Madiwani wa kata na madiwani wetu viti maalum. Nyinyi viti maalum tena ndo mna kazi kubwa, kwa sababu unaweza kuwa unatokea Mkwajuni lakini wilaya yote yako. Sawa? Kwa hiyo msijisikie unyonge. Na nyinyi madiwani wa kata mkiona viti maalum wanakuja, wao ni madiwani wa wilaya. Na kwenye kata zenu wamo, na mambo yenu mengine waalikeni, kwa sababu ni madiwani. So wewe una jambo lako, hata kama uko Sanza mbali au wapi, mwambie viti maalum, yeye ni diwani wa wilaya nzima, kuna mambo mengine atakusaidia. CCM oye! Kwa hiyo tunawapongezeni sana, fanyeni kazi. Na wewe mheshimiwa diwani umepongezwa na mwenyekiti wa halmashauri, fanya kazi. Ile kauli aliyosema mwenyekiti wa halmashauri ya kwake, kwa sababu ya kazi zako nzuri. Kwa ili kauli ya mwenyekiti wa halmashauri itimie, wewe endelea kuchapa kazi. Sisi akija mgombea mwingine hatutamzuia, ila wanachama wako na viongozi wenzio, kwa sababu wanaona kazi zako, watakupa kula za kutosha. CCM oye! Kula za kutosha oye!